Esta mlango wa 6 mstari wa 10 hadi 11. Maandiko inasema hivi: Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Ndipo Hamani alipotwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake, hivi hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme ampenda kumuheshimu. Naongea juu ya they will announce your victory. Siku nyingi tulikaa maisha ya vita sana, tulikaa maisha ya kudunishwa, tulikaa maisha ambayo hakuna mtu alikuona kama unaweza ukafika mahali. Hakuna mtu aliona ya kwamba kuna mahali unakoenda, kuna mahali ambapo utaheshimika. Lakini jambo ambalo nimenifurahisha ni kwamba baba akaniambia, akaja akaniambia kwamba nitakapofika katika nyumba ya Shalom, nitakapofika mbele ya watoto wake, nije niwaambie kwamba masaa imefika, vile ambavyo mbio umeenda, zile vita ambazo umepigana, masaa imefika, wanaenda kutangaza ushindi wako. Walikaa katika ofisi, mlikaa na watu katika ofisi, watu wakikuonea kijicho, watu wakitamani wakuondoe mahali uliko wewe, watu wakakuchochea, watu wakakusema vibaya, wakasema ya kwamba huyu hastahili kukaa hapa, huyu hafai kusimama mahali hapa. Hawakujua mwenye wewe aliyekuweka pale amekuweka na makusudi. Mwenye wewe ameniambia nije nikwambie, wao watu ambao hawakukutaka watatangaza ushindi wako. Maandiko inasema ya kwamba Esther walikuwa ni watu ambao ni Wayahudi. Walikuwa na mtu ambaye anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa mtu ambaye ni askari wa mlangoni katika mlango wa mfalme. Maandiko inasema ya kwamba Mordekai alipokuwa katika mlangoni, alipokuwa katika kazi yake na majukumu aliyokuwa amepewa, maandiko inasema kulikuweko na mtu mmoja anaitwa Haman. Haman hakupenda Mordekai. Haman alikuwa mchochezi wa Mordekai. Haman alijiona yeye anatosha. Haman alimdharau sana Mordekai. Haman alikataa Wayahudi kuwapatia heshima. Haman alifanya Wayahudi wakalia, walifanya Wayahudi walikaa na machungu, ni kwa sababu hakuwataka. Lakini jambo la kunifurahisha ni kwamba Baba akiwa juu mbinguni alikuwa na sababu na Wayahudi, alikuwa na sababu na Mordekai. Nimekuja kukutangazia ya kwamba haijalishi walikuweka wapi, jambo moja ninajua ni kwamba masaa yako imefika. Jambo moja nimejua ni kwamba tarehe yako imefika. Masaa ile ninajua ni kwamba siku yako imefika, siku ya kuinuliwa. Masaa yako imefika. Wapende wasipende, watatangaza ukuu wako. Walikuona mtu ambaye haufai lolote, walikuona mtu ambaye si kiwango chetu, walikuona mtu ambaye hastahili kukaa karibu na sisi, hastahili kutusalimia, hafai kukaa karibu na mimi. Lakini mwenye wewe akiwa juu, wewe ni wa dhamana sana kwa Baba aliye juu. Wewe ni wa dhamana sana kwa Baba aliye juu. Wewe Mwanadamu akupende ama asikupende, jambo moja nitakwambia, babako amekupenda. Kitu nataka kukwambia, unaweza usijieleze, lakini mdomo wako mwenye wewe Maandiko inasema Hamani akapanga, alipokuwa akipita mlangoni, alikuwa anataka kupewa heshima na Wayahudi. Lakini nataka kuambia kwamba usijinyenyekeze kwa mwanadamu, jinyenyekeze kwa mwenye wewe, maana anaye mahali atakupeleka. Usijinyenyekeze kwa mwanadamu, jinyenyekeze kwa mwenye wewe. Mordekai akasema ya kwamba upende usipende, sikuinamii. Ile heshima unataka nikupatie, naitwa Mordekai, sikupi hiyo heshima, nitapatia babangu peke yake. Nimekuja kukuelezea kwamba usijali na mambo yanayokuja, usijali na mawimbi yanayokuja. Simama imara ukite, simama imara ukite, simama imara ukite, maana mwenye wewe ashaamurisha, utatangazwa. Utatangazwa. Wapende wasipende, watatangaza ukuu wako. Hamani akasema, nipitapo mlangoni nikiona huyu Mordekai roho yangu inaumia. Wacha nikwambie, wataumia sana. Hawajaumia bado. Walisema utaondoka. Nimekuja kuambia hauondoki, wala hauzimi, wala hakuna lolote litakupata. Wakifikiria ndio wamekupata. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Baba ameniambia leo kwa nyumba hii, mambo yatabadilika. Mambo kwa hii nyumba leo, mambo yatabadilika. Nimepewa mamlaka, mambo kwa hii nyumba yatabadilika. Hamani aliyekuchezea, mambo yatabadilika. Hamani aliandika nyaraka akasema nimeandika. Hamani ametoa kafara ili kwamba umalizike. Nimekuja kukuambia kwamba wewe si wa kumalizika. Mambo yatabadilika, mambo yatamgeuka. Kile kimepangwa kinyume chako leo ni siku ambayo watavalishwa wao. Kile kitu wamepanga kitawakula wao, kitawakula wao. Baba amenituma nije nikuambie, they will announce your victory, they will announce your victory, they will announce your victory. Wapende wasipende, watatangaza. Haman alijua yale yote mfalme anataka kufanya, si mtu mwingine, huyu huyu Mordekai atatembea akitangaza vile niko karibu na mfalme. Mfalme akafikiria akasema ya kwamba kuna kitu kinanisumbua, baba amenituma nije niongee na Shalom, nije niongee na Shalom. Kuna kitu kinamsumbua baba, kilio chako ulilia jana kinamsumbua baba, mambo yaliyoongelewa sirini yanamsumbua yanamsumbua baba. Baba hakulala, baba hakulala, ameamurisha, ameamurisha wao waraka aisomwe, habari zisomwe. Wewe leo it Is your day. They will announce your victory. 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 Mordekai mlangoni, alikaa mlangoni. Mordekai akalia, akasema kuliendaje? Mordekai alikaa mlangoni, akafikiria, akajiuliza maswali, kwani Mungu uliniacha? Mordekai alikaa mlangoni, akatafuta mahali ambapo ataenda kumimina moyo wake. Mordekai alikosa. Mordekai alikosa. Mordekai alifikiria, ni kwa nani nitaenda? Huyu mtu nataka kwenda kwake, baada ameshikana na mfalme, nitakuwa mgeni wa nani? Mordekai akajiuliza maswali, lakini jambo moja ninafurahia. Mordekai alisema, hata kama sitapata, ninaye Mungu wa Wayahudi. Hata kama sitapata, hata kama sitapata katika nyumba ya Shalom, watoto wa Shalom umesema tutaenda wapi? Tuko na Mungu wa Shalom, tuko na Mungu wa Shalom, na yeye anaweza, na yeye anatosha, na yeye anatosha, na yeye anatosha, na yeye anaweza, na yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Ah! They will announce your victory. They will announce your victory. No matter what, they will announce your victory. They must. Sio kubembelezana. Hii tunaongea sio kubembelezana. Sio kubembelezana. Mtoto mwanamke akishika mimba, siku zake za kuzaa zikifika, anaumwa na pain zikishaisha, akisha produce kenye kinahitajika, uchungu umeisha. Ndio maana watoto wa Shalom leo, machungu tulilia siku nyingi, tulitukanwa siku nyingi. Leo ni siku ambayo Baba ametupa nguvu. Yale uchungu tulikuwa tunalilia, leo tunakula leo tunakula matunda yake. Leo tunakula matunda yake. Walisema tutaenda, Baba ametumana, Baba ametumana. Kwenda. They must. It is must. Hapana kusema naombako. Hakuna ombako. Hakuna ombako. Mwenye wewe akishachukua ushukani, hakuna naombako. Haman alijua ameshatengeneza, ametengeneza vile alikuwa anataka. Wacha nikwambie, mwenye wewe anangojea kwanza, wanatengeneza mipango yao yote, wanamaliza. Tandika barabara. Wakisha tandika barabara, wakishaweka vitu zao zile wanataka, wakishamaliza, wameweka mitego yao kutoka mwisho mpaka mwisho. Wakasema ya kwamba huyu Pamela akipita ataangushwa. Kumbe hawakujua badala ya Pamela apite ni wao wa ni wao wa Wakingojea upite, Mordekai akawa mlangoni, akakaa mlangoni, akasema wacha Mungu wangu atakuja siku moja. Mordekai mlangoni akasema nitaona Mungu tu, nitaona Mungu siku moja.
Hiyo mikono wanatengeneza ni yao wenyewe, ni yao wenyewe, ni yao wenyewe, ni yao wenyewe, ni yao wenyewe. Itawakula, itawakula. Walitengeneza cha kuwakula wenyewe. Mordekai akiwa mlangoni, Mordekai akiomboleza pale pale mlangoni, akijiuliza maswali, maana yeye alijua kuna Mungu aliye juu ataleta wokovu. Myahudi katika nyumba hii, Myahudi ambaye yuko hapa, nimekuja kukuambia masaa ya kulia imeisha, ni masaa imefika, ni masaa imefika. Mahali baba alipanga, walisema hautaenda. Leo nimekuja, nimepitwa na baba, nimeletwa na baba, nimeletwa na baba, nije nikutangazie, they must announce your victory. Nimekuja nikuambie leo ni siku yako. Walikudharau jana, leo ni siku yako. Vile walifikiria jana sivyo ulivyo leo. Nimekuja kukutangazia mama, usilie tena. They must announce your victory. They must announce your victory. Ile ofisi walisema hautakaa kwa hiyo ofisi. Ile ofisi walisema hautaingia hiyo ofisi. Huduma walisema ya kwamba hata kaka huduma tutanyonga sauti yake, hata hudumu huyu hatafanya lolote. Wamesema ya kwamba walipanga mambo yao wakamaliza kila kitu. Hamani hakujua, alipoona amemaliza, Hamani akajiandaa. Esther ni mzuri, akatengeneza njia. Esther ni mzuri, akatengeneza njia, akaandalia wa Mordekai, akaandalia Wayahudi njia ya wokovu. Hivi nilivyo mimi, nimeandaa wokovu kwa nyumba ya Shalom, nimeandaa wokovu kwa nyumba ya Shalom. They must announce our victory. Walisema ya kwamba Shalom hatutanunua uwanja. Walisema ya kwamba Shalom tutazunguka. Nimekuja kukwambia Shalom hatuzunguki tena. Mwenye sisi ame They must announce our victory. They must announce our victory. Nitasema mara saba. They must announce your victory. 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 They must announce. Mordekai, Hamani akajipanga, Hamani akajiandaa, akaenda kwa mfalme. Mfalme akamuuliza afanyiziwe kitu gani? Hivyo ndivyo maadui wako walivyo, wanajidai maana wanajua wako na pesa, watakupiga chenga. Kile kimeitwa kwako, kile umepangiwa wewe, wanajua ya kwamba watakupiga chenga maana wako na pesa. Masaa hawa Hamani hakujua mapango ya Mungu, hakujua Mungu amepanga kitu gani. Hamani akasema ya kwamba mtu huyo mnayempenda na kumheshimu utamvalisha nguo za kifalme, mtoto wa Shalom katika nyumba. Jiandae, maana unataka kuvalishwa nguo za kifalme, utavalishwa. Akaambiwa ya kwamba mfalme akasema huyo mtu tena mfalme atavalishwa, atapandishwa juu ya farasi ya mfalme. Watoto wa Shalom, nimekwambia ile machungu amepanga, ile machungu waliweka kwako, masaa imefika, haitakupata wewe, itawakula wenyewe. Masaa imefika. Kuna kitu Mungu ananiambia, hawatakula hiyo machungu, hawatameza hiyo machungu kabla hawajatangaza.
Majuto iwaingie, watakuwa wamekushika mkono wakitangaza, wakitangaza, watangaze ukuu wako. Ile uchawi walikuwa wamepanga kwamba waliandika nyaraka za uongo, wakasema ya kwamba walienda kwa ofisi yako, wakaenda kwa bosi wako, wakasema ya kwamba huyu bosi, huyu mama si mzuri, huyu mtu si mzuri. Wameandika nyaraka za uongo, wakapanga vile wanatakana wakumalize, wameiandaa kila kitu. Nimekuja kukuambia usiwe na wasiwasi, kile kimeandaliwa mbele yako si chako, ni chao wenyewe. Kile wameandaa kwao, kile wameandaa njia yako, kile wamekuwekea kwa njia yako, si haitakukula wewe, haitakupata wewe. Baba amenituma, Baba amenielezea nije nikuelezea kwamba masaa imefika, masaa imefika. They will announce your victory. Masaa imefika. They will announce your victory. No matter what, they will announce your victory. Watatangaza ukuu wako, watatangaza habari zako, habari zako, habari zako. They will announce. Watakutafuta hawatakupata, watakutafuta hawakupata, hawatakupata. Habari zako zitatangazwa, habari zako zitatangazwa. Aibu ambao wamepanga kwako, hiyo jina uliwekewa halitakaa kwako tena. Ndio maana nimewaambia Yakobo akasema mimi naitwa Yakobo, akaambiwa ya kwamba wewe si Yakobo tena, wewe ni Israeli. Ndio maana nikaambiwa na Baba nije nikwambia kwamba haijalishi ni nini umewekewa, haijalishi umeambiwa kitu gani, wamesema nyamaza. Ukijaribu kujieleza wanakuambia nyamaza, nyamaza, you don't know anything. Ni kwa sababu yes, you don't know anything, lakini mwenye wewe anajua, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe anajua. Na Baba akanituma nije nikwambie, they will announce your victory, they will announce your victory, they will announce your victory. Hamani akatengeneza mti, akasema hapa mti huu mti utamaliza Mordekai. Wakapangana na marafiki zake. Masaa ilipofika, Baba alisema ya kwamba akiwa juu alinyima mfalme usingizi, alinyima mfalme usingizi. Yule mtu ambaye anaweza akakutetea, yule mtu ambaye anastahili kukutetea, leo nimekuja kukwambia atanyimwa usingizi. Hawatalala comfortably, watanyimwa usingizi, hawatalala leo, hawatanyimwa usingizi, hawatakula leo mpaka upate, hawatalala leo mpaka upate, hawatalala leo mpaka upate. Wanakaa wakingojea, wanakaa wakikuvizia mahali utatokelezea. Ninakuja kukwambia kwamba ile njia walikupangia kwayo si wewe utaendea hapo. Ile njia unaendea wewe, Baba ameshaipanga, Baba shaiandaa, Baba shaiandaa, Baba shaiandaa, Baba shaiandaa. Ile barabara unaendea, Baba shaitengeneza, Baba amekuandalia, Baba amekuandalia. Ndio maana ameniambia nije nikueleze, they will announce your victory, they will announce your victory, they will announce your victory. Wataulizana hiyo gari ni ya nani? Watasema ni ya kwamba ni ya mtoto wa Wafula. Wataulizana ile supermarket ni ya nani? Wataambiana ni supermarket ya watoto wa Wafula. Ndio maana nimesema Baba akanituma nije nikueleze, they will announce your victory, they will announce, they will announce, they will announce. Ile njia wanakungojea kwayo hawatakupata.
Hawatakupata. They will announce your victory. They will announce your victory. They will announce your victory. Hamani ana maandiko inasema Hamani akatengeneza. Masaa ilipofika, mfalme aliamrisha akasema ya kwamba hima Hamani hima, yani maana yake harakisha Hamani, harakisha vile umesema utavalishwa nguo ya kifalme, harakisha. Mfalme anasema Hamani hima, Hamani hima. Akaambiwa ya kwamba Hamani alisema ya kwamba atavalishwa pete ya kifalme. Ndio maana nimekuambia they will announce your victory. Wakisha kuvalisha pete ya kifalme, wakisha kuvalisha kofia ya kifalme, wakisha kuvalisha, wakupandisha kwa farasi, wakisha kupandisha kwa farasi, angalia aliyekuwa anakupiga, angalia mwenye anakupiga, angalia mwenye anakupiga. Ni vile hawakujua mwenye wewe, hawakujua machungu yako mwenye wewe ameweka paki, hawakujua ya kwamba siku moja mwenye wewe atakuja. Angalia umewekwa kwa farasi, angalia umewekwa kwa farasi, unaambiwa ya kwamba huyu ndiye Mungu anampenda, huyu ndiye ameheshimika na Baba, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye amependwa na Baba. Ndio maana Baba akanituma nije nikwambie, they will announce your victory. Tumeng'ang'ana tukitoa pesa za ploti, tukitoa pesa za ploti, masidi wetu anasema hizo pesa zinaliwa, hizo pesa zinaliwa, Shalom hamtanunua ploti. Nikuja nimekwambia ni mimba tulikuwa tumebeba, ni mimba tulikuwa tumebeba, ni mimba tulikuwa tumebeba. Mwezi wa 9 umeisha. Sasa saa hizi tuko kwa leba. Oh, saa hii tuko kwa leba. Leo tuko kwa leba. Leo tuko kwa leba. Leo tuko kwa leba. They must announce our victory. Leo tuko kwa leba. Tunajiandaa sasa. Angalia tunajiandaa. Angalia tunajiandaa. Tunaleta ploti ya Shalom. Angalia tunajiandaa. Angalia tuna Ndio maana nimemwambia na Baba amesema nije nikwambie, they will announce your victory. They will announce your victory. Hamani akajipanga. Maandiko inasema ya kwamba Hamani akajipanga akasema ya kwamba itakuwaje leo. Hamani akapiga mahesabu, akasaidiwa na marafiki zake. Wacha nikuambie, wameungana kukupiga, wameungana kukunyonga, wameungana kukunyonga, wameungana kukumaliza. Baba amesema ya kwamba nije nikwambie kwamba usijali wewe, si masaa ya kulia, si masaa ya kuongea, si masaa yako. Hiyo kesi yako ametoa kwa mikono ya watu. Hiyo kesi yako haiko kwa mikono ya maadui zako. Hiyo kesi iko kwa mwenyewe. Baba mwenyewe atashughulika. Maandiko inasema Hamani akapanga, akatengeneza kila kitu. Maandiko inasema ukienda mstari wa 11, maandiko inasema ya kwamba Hamani alirudi kwake na majuto, alirudi kwake na misiba. Kile walikuwa wamekupangia kwako hakitaingia, kile walikuwa wamekuwekea kwako hautaenda nacho, kitawavaa wenyewe, kitawavaa wenyewe, kitawavaa wenyewe. Kile walikuwa wameandaa kwako ni no, kwako ni no, kwako ni no. Wamekuchafulia jina, leo hii nakwambia jina lako lasafishwa. Jina lako lasafishwa leo. Wamesema ya kwamba Huyo hatakaa kwa ofisi. Jiandae, maana unaenda kuitwa. Kuna watu kwa hii nyumba wanaenda kupandishwa level nyingine, mnaenda kupewa promotion. Watu katika nyumba hii wanaenda kupewa promotion. Ajiandae, maana promotion yako imefika. Walisema ya kwamba we unakaa vichochoroni, jiandae maana Baba ameandaa. Unapelekwa kwa estate nzuri, unapelekwa kwa estate nzuri. Walikuchekelea sana, wakasema hautaweza, wakasema haufai. Leo Baba amenituma nije nikuambie, they will announce your victory, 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 they will announce your victory. Walikufanyia uchawi, walikufanyia uganga ili kwamba usizae. Leo hii nimekuja nikwambie ya kwamba utazaa mama. Walikufanyia uchawi wakasema ya kwamba hautaolewa. Leo nimekuja nije nikwambie kwamba utaolewa. Watashuhudia harusi yako. Kaya etelebo rikayama sheteleba rikayamama rikayetelebo rikayamama oh rikayamama. Watashuhudia, watashuhudia harusi yako, watashuhudia mtoto wako, watashuhudia ukienda ng'ambo, watashuhudia ukipeleka gari. Walisema ya kwamba hautaendelea. Leo nimekuja kuambia watashuhudia, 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 watashuhudia. Kwa nyumba yako mambo itabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Vile waliwaza, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Mordekai, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ah, mambo yanabadilika. Ah, ah. Kaya mama tetele rikaya mama shatala rikalentelebo rikaya mama shetelebo rikalema liteleleba rikayentalabo jikalantala olikayentalabo. They shall announce your victory. They must announce your victory. They must announce your victory. Watatangaza ukuu wako, watatangaza ukuu wako, watatangaza ukuu wako. Hawakujua, hawakujua. Ninaambiwa kitu hapa, ninaelezewa kitu hapa, naambiwa kitu hapa. Kulikuweko na Yoshua, kulikuweko na Yusufu, kulikuweko na Yusufu. Yusufu alikataliwa, Yusufu alikataliwa, Yusufu akauzwa, akauzwa na ndugu zake, maana hawakutaka kumuona, hawakutaka kumuona, hawakujua malengo ya Mungu kwa huyu Yusufu. Watu wengi walikukataa, watu wengi walikukataa, jamaa zako walikukataa, watu wa ukoo walikukataa, ndugu zako walikukataa, wakasema haufai. Ndiyo kwao haufai, lakini kwa mwenye wewe babako anakujua, babako anakutambua, Baba aliye juu anakutambua vizuri. Yusufu akauzwa, akauzwa na ndugu zake, akauzwa huko Misri. Hawakujua, hawakujua mahali wameweka Yusufu, ndio wamemuingiza penyewe. Yusufu akawekwa jela, Yusufu akavalishwa aibu. Maandiko inasema pale pale jela Mungu alisababisha, Mungu alisababisha mfalme akaota ndoto. Ilishindikana mtu wa kueleza, ilishindikana mtu wa kupeana ufunuo. Ilibidi Yusufu atafutwe jela, ilibidi Yusufu atafutwe jela. Yusufu aliletwa, akaletwa kutoka jela, akatengenezwa, akanyoa vizuri, akavalishwa mavazi mazuri ili aende kwa mfalme, ili aende kwa mfalme. Ndio maana nimekuja, wamekupaka matope leo mama, nimekuja leo, mimi nimekuja, nimekuja nikutibu, Nimekuja nitibu vidonda, nitibu vidonda, nitibu vidonda, nitibu vidonda, ili kwamba nikupeleke kwa Baba, nikupeleke kwa Baba. Ndio maana Baba amenituma nije nikwambie, nikishamaliza nikuelezee ya kwamba umefika masaa, siku yako ya kutangazwa, siku ya kutangazwa ukuu wako ni leo. Sasa masaa imefika, masaa they will announce, they will announce your victory. Ah! Ile mikuki ulidungwa, nimekuja nikuponye majeraha, nimekuja nikuponye majeraha, nimekuja nikuponye majeraha, nimekuja nikuponye majeraha. Mordekai ulikaa mlangoni, ulikaa mlangoni kwa sababu ya mfalme, kwa sababu ya kufanya majukumu yako ya kila siku. Mordekai ulikaa mlangoni, Mordekai ulitukanwa mlangoni, Mordekai ulionekana bure, Mordekai ulionekana bure, Mordekai ulinyimwa kiti, masaa ulikuwa umeketi kwa kiti, wakaja wakakupokonya kiti, wakakuweka chini, wakasema ya kwamba wewe ni askari, wafaa ukae chini, wewe ni askari, haufai kukaa kwa kiti. Walikunyima starehe, walikuweka machungu. Leo Baba amenituma nije nikwambia kwamba yule aliyekuweka machungu, yule aliyekuweka machungu ameandaliwa. Ile uchungu lilio haikwenda bure, haikwenda bure. Ile maombi uliomba haikwenda bure. Ile maombi ulilia jana haikwenda bure, haikwenda bure. Baba amenituma, Baba amenituma. Ile ulifinyiliwa ukatembelea chini ukakosa mtu wa kukushikilia, Baba amenituma nije nikwambie, achana na watu, hata kama hawakutaki yeye anatosha, hata kama hawakutaki yeye anatosha, yeye anatosha, yeye anatosha, yeye anatosha, yeye arabo rika ya mama aleta rikalatalabo. Machoni pa watu ulionekana una kitu, machoni pa Hamani Mordekai alikuwa si kitu. Mordekai alimtukana Mordekai, Hamani alitukana Mordekai, Hamani alitukana Mordekai, Hamani alimdharau Mordekai. Hamani alitengeneza barua ya uongo. Hamani alitengeneza uongo. Alijua ya kwamba akipeleka kwa mfalme, mfalme itawekwa muhuri. Jambo ambalo lilikuwa limebaki ni mfalme aseme mambo iendelee, lakini mambo ilifika, badala ya mambo yaendelee, mambo yalibadilika. Mambo kwa Hamani, Hamani alibadilikiwa, mambo yalibadilika. Zile starehe walikuwa wanataka kukaa hawatakaa tena, hawatakaa hizo starehe, hawatakaa hizo starehe. Baba amenituma, Baba amenituma nije nikwambie, hawatakaa hizo starehe, hizo starehe wanataka kwa maisha yako. Baba amesema havitaenda, havitaenda, hautadunishwa, hautatukanwa tena. They will know.
Nafasi useme na mwenyewe, useme na mwenyewe vile unataka. Nimekuachia nafasi useme na mwenyewe, maana leo ni siku ambayo walisema kwamba kesho yako haitafika. Leo kesho yako imefika. Leo kesho yako imefika. Sema saa ya uchungu kuondoka kwa maisha yako. Leo ni siku ambayo hiyo uchungu unaondoka. Uchungu kwa maisha yako, hiyo uchungu unaondoka leo. Hatutakaa kwa uchungu siku zote. Hatutakaa kwa uchungu siku zote. Leo ni siku ambayo uchungu kwa maisha yetu, hiyo uchungu inaondoka. Hiyo uchungu inaondoka. Mordekai wa siku ya leo, Mordekai wa siku ya leo, jiandae maana mambo yamebadilika. Mordekai wa siku ya leo, Mordekai wa Shalo, jiandae maana mambo yanabadilika. Mordekai siku ya leo, mambo yanabadilika. Hautakaa mlangoni siku zote, hautakaa kuombaomba siku zote. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Mordekai, mambo yanabadilika. Mordekai, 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 Mordekai ni siku yako. Mordekai, Mordekai katika nyumba, leo ni siku yako. Kule kwenu nyumbani walikuona haufai, walikuona si kitu, lakini leo Mordekai, leo ni siku yako. Watatangaza, watatangaza, watatangaza victory yako, watatangaza, watatangaza rikayata. Kimbia na sadaka yako hapo kwa madhabahu. Chukua tu sadaka yako ambayo unasema hapana, leo lazima mambo ibadilike. Chukua sadaka yako ambayo unasema they must announce my victory. Victory yangu lazima watangaze. Kimbia tu na sadaka yako kwa madhabahu. Kimbia tu na sadaka yako kwa madhabahu. Kimbia na sadaka yako kwa madhabahu. Kimbia na sadaka yako kwa madhabahu ambayo unasema ya kwamba leo ni siku lazima kule walikuwa wameniweka, leo ni lazima nione Baba. Lazima leo watangaze. Lazima leo watangaze victoria yangu. Lazima leo watangaze. Lazima leo watangaze. Lazima leo watangaze. Walisema ya kwamba hautakuwa na pesa. Sema leo ni siku ambayo lazima leo itangazwe. Wewe ni bilionea. Lazima leo utangazwe. Lazima leo utangazwe. Ah ah. Rikaya mama, rikayenda labo. Wewe ni mwaminifu. Oh, wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Urika rikayendala. Lazima itangazwe. Lazima itangazwe. Lazima itangazwe. They must announce. They must announce your victory. They must announce my victory. They must announce your victory. They must announce your victory. They must announce your victory. Adekayantalabo. Rikaya mama. Retelebo sekoleba. Rikaya mama. They must announce. They must announce our victory. They must announce our victory. They must announce our victory. Rikaya mama. Rikayanta. Rikayantelebo. Shete. Rikaya mama. Itele. Rikaya mama. Rikayante. Shakolata. Bomale. Rikayantele. Shitilibo. Rikayama. Oh. Ulitelema. Lelebo lika. Itala. Rikaya mama. Rikaye. Lilebo. Rikaya mama. Rikaya ba. Chitilibo. Rikaya ma. Letele malika. Rikayante. Mama lete. Rikaya ma. Shitilibo.
Angalia mstari wa 12. Maandiko inasema, kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani mbio nyumbani, mbio nyumbani kwake, mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Leo ni siku ambayo Hamani aliyekuchezea, Hamani ambaye amekudharau siku nyingi, leo ni siku ambayo masaa imefika, msiba aliyokutakia, msiba aliyokupangia, leo ni siku ambayo anavalishwa kile alikuwa amepanga, anavalishwa ile uchawi wake, anavalishwa. Leo watu wale waliokuwa wanakupiga wanavalishwa, wanavalishwa machungu, wanavalishwa kilio. Wewe utalia, wewe umelia vya kutosha. Sasa masaa imefika. Baba amechukua nafasi ya kupigania wateule wake. Yeye ni mwenye haki, yeye ni mwenye haki, yeye ni mwenye haki. Ulitafuta mtu wa kuegemea, ulitafuta mtu wa kuegemea, kumbe hakuna, kumbe hakuna. Ulitafuta mahali pa kuegemea angaa upone, mtafuta mahali pa kuegemea, kumbe hakuna, kumbe hakuna. Lakini leo Baba amekubali, lakini leo Baba amekubali, Baba amekubali, Baba amekubali, Baba amekubali, Baba amekubali. Amesema ya kwamba they will announce your victory. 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 Ile uchungu ambayo walitaka wakupatie, leo ni siku ambayo hiyo uchungu Baba amekuja ili abebe hiyo uchungu, aondoe karibu na wewe ile uchungu ambayo ulikuwa umebebeshwa. Baba amekuja, yeye anasikia. Baba amekuja, yeye anasikia. Usione haijibiwi, hapana, jawabu linakuja, jawabu linakuja. Walisema ya kwamba hawatakukumbatia, Baba amesema atakukumbatia, akukumbatia asubuhi, akukumbatia jioni, akukumbatia mchana. Baba amesema yeye yuko, yeye yuko, atakukumbatia, atakukumbatia, atakukumbatia. Baba amesema atakukumbatia, atakukumbatia. Waliringa na mikono yao, Baba amefungua kifua chake, mahali ambapo Baba anakupeleka hakuna mtu ambaye atakutoa kwa hiyo laini. Kile Baba amekusudia kwa maisha yako, hakuna mtu ambaye atakutoa kwa hiyo laini. Hakuna mtu ambaye atakutoa kwa hiyo laini. Makusudi ya Baba kwa maisha yako, hakuna mtu ambaye ataondoa makusudi ya Baba. Kile Baba alikuwa amekusudia, wewe utapata. Kile Baba alikuwa anataka, lazima utafanyika, lazima utafanyika, lazima utafanyika. Baba amenituma nije niongee na watoto wa Shalom. Masaa hayo habari zenu zitatangazwa, habari za nyumba ya boma la amani zitatangazwa, zitatangazwa, zitatangazwa. Ndio maana Baba akanituma nikwambia kwamba they will announce your victory. They will announce your victory.
Walikuita majina walikupaka matope kwa maji, kwa vitu vya ambavyo haukujua viliendaje. Walikupaka matope wakasema umefanya, umefanya na hukufanya. Wakaandika nyaraka za uongo. Hamani aliandika nyaraka za uongo kwa sababu ya kumaliza Mordekai, kwa sababu ya kumaliza Wayahudi. Lakini Mungu alisimama, alisimama kwa ajili ya Wayahudi ili kwamba akawatetee. Nimekuja kukwambia kwamba walitaka ufe, hautakufa wewe, utaishi, maana Baba amesema utaishi, utangazwe ukuu wake, utaishi umuone. Walisema kwamba hautaolewa, nimekuja kukwambia kwamba utaolewa. Tutaannounce harusi yako, tutasikia habari za harusi yako, tutasikia habari za harusi yako, tutasikia habari ya harusi yako. Wewe kijana uko hapa, umeambiwa ya kwamba huwezi ukaoa, umeambiwa kwamba huwezi ukaolewa. Nimekuja kukuambia kwamba habari zako Baba ameandaa. Ninaona habari zako zimeandikwa, naona habari zako zimeandikwa kwa kitabu cha Baba mbinguni. Naona habari zako zimeandikwa. Baba anasema ya kwamba sehemu yako ni ya kufaulu, wewe ni wa kufaulu. Naona majina imeandikwa, naona majina ya watoto wa Shalom, naona hiyo majina imeandikwa. Watoto wa Shalom hamutakufa nyinyi, watoto wa Shalom hamutakwama nyinyi, watoto wa Mungu hamutakuwa nyinyi, hamutakwama nyinyi. Yale makaburi yao, yale makaburi wametengeneza, Baba amesema watatwikwa wenyewe. Yale makaburi yao, yale makaburi ya uchungu, yale makaburi ya kuomboleza, si kwako. Ah! Makaburi walioweka kwenu itawarudi wenyewe. Wametengeneza makaburi, wametengeneza majeneza. Watu kwa nyumba hii tunalala tukiota, tukiona majeneza, tukiona tumeiwekwa katika majeneza. Leo ni siku ambayo nimekuja kukwambia hiyo ndoto uliota si ya kwako wewe. Ninaregesha kulilitoka, ninaregesha kulilitoka, ninaregesha kulilitoka, ninaregesha kulilitoka. Hiyo jeneza ulitengenezewa, ninawaingiza wenyewe, ninawaingiza wenyewe. Yale maneno waliongea, ninawalisha wenyewe, ninawalisha wenyewe, maana si sehemu yako. Ninawapa wenyewe, maana si sehemu yako, si sehemu yako, si sehemu yako, si sehemu yako, si sehemu yako. Na kwa sababu amekuchezea kwa anga, angalia anakuja na moto, angalia anakuja na moto, angalia anakuja na moto. Fire! Mkono unasikia na moto sana. Nitapata wapi mtu ambaye atanisaidia? Lakini nitarusha hapa, mwenye atapatikana, mwenye atakubaliana na mimi, akichukua hiyo atapona. Fire! Fire! Kayanda. Makaburi ambayo walikutengenezea nimeyashika, nimeyashika, naweka moto hivi, nimeyashika, naweka moto hivi, nimeyashika, naweka moto hivi. Fire! Fire! Watu hapa ndani hawajagundua hii. Kuna watu hapa kwa tent. Angalia, angalia sasa ndio imekuja. Kile ulikuwa unataka, Jesus. Kile mlikuwa mnataka, angalia imekuja. Kile kilikuwa ndani, kile kilikuwa kinafanyika ndani, angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo. Fire! Bado kuna kitu inaendelea hapa. Bado kuna kitu inaendelea hapa. Angalia naachilia. Fire! Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Fire!
Moto. Angalia nimeweka moto. Fire! Haraka, haraka, haraka. Haraka. Fanya haraka. Achilia. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Niletee huyu ndani. Niletee huyu ndani. Fire! Rikayenta. Lebo. Rikayenta. Watu wa ndani kama hamutaona, kuna watu pale nje wanaona. Angalia, bado kuna neema. Angalia neema ndio hiyo. Lazima mtolewe kwa makaburi. Lazima mtoke kwa majeneza leo. Na achilia moto ambao inawatoa kwa majeneza. Au fire! Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo kwa nyumba yote. Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Fire! Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Haraka. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Fanya haraka. Hii ni moto. Hii ni moto. Hii ni moto. Fungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua, fungua. Fungua haraka. Na kupiga na moto. Fungua haraka, fungua haraka. Fungua haraka. Hizi nywele ni moto. Nguo zote ni moto. Kila mahali moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Hiyo ni moto. Fanya haraka. Fanya haraka, fungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka, fungua, fungua. Fungua haraka. Hii ni moto. Hii ni moto, fungua. Hii ni moto. Hii ni moto. Hii ni moto. Fungua haraka, haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua, fungua, fungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Na kupiga na moto. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Na kupiga na moto. Fungua haraka. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Hiyo ni moto. Fungua maisha yake. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Hii ni moto. Hizi nguo ni moto. Kila kitu ni moto hapa. Kila kitu hapa ni moto. Kila kitu hapa ni moto. Na kupiga na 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 moto. Fanya haraka. We, fanya haraka. Roho ya mauti, toa hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Mnaenda kwa pamoja. Fanya haraka. Mnaenda kwa pamoja. Hii ni moto. Hii ni moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Na wapiga na moto. Fanya haraka. Toa, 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 toa. Vunja magano yenu. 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 Vunja, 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 vunja. Vunja magano. Vunja magano, meweka moto. Vunja magano. Vunja magano. Haya, piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Kwenda kabisa. I never come back again. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anataka kazi yake iende. Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna watu kwa hii nyumba ambao mnasema kwamba tunahitaji mama mtumishi wa Mungu ukaweze kutuombea. Nafasi hii nitaleta hiyo nafasi hii hapa. Nitasema kwamba wale ambao mko tayari mnataka kuhudumiwa na Mungu, songa tu hapa mbele, tutaomba pamoja na wewe. Na kabla hawaja kuja mbele, kuna watu ambao mnasema kwamba kwa sababu ya hizi ibada ya siku ya leo ni ibada yetu, unataka kuisimamisha madhabahu ili kwamba unapotoka mahali hapo uende na hiyo ibada. Chukua sadaka yako tu, kimbie nayo hapa mbele. Kisimamishie madhabahu sadaka.
Simamisha sadaka kwa sababu ya ile kitu unataka. Simamisha sadaka kwa sababu ya hiyo kitu unataka. Kuna kitu ambacho unatamani uone kwa maisha yako. Kuna kitu unatafuta kwa maisha yako na hujapata. Kimbia tu na hiyo sadaka yako haraka ya kusema ya kwamba Mungu nisaidie ninapoenda kwa hii ninaposimamisha hii sadaka, nataka kukuona. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Kimbia tu na sadaka yako ambayo unasema ya kwamba nasimamisha hii sadaka kunipigania. Nasimamisha hii sadaka kwa kusimamisha maisha yangu. Nasimamisha sadaka hii kwa kunitetea. Mara hii leo hii nitafanikiwa. Leo ni siku nimeweka kwa sababu ni siku yangu. Leo ni siku nimesema ni siku yangu, lazima nifanikiwe. Kimbia tu na sadaka yako. Kimbia tu na sadaka yako, maana Baba amesema ya kwamba misiba ambao walitaka kwako, Mungu amesema ya kwamba anawavalisha. Watasema ile mambo ambayo walikuwa wamesema kinyume chako. Mungu amesema kwamba maandiko inasema watalishwa wenyewe, watabeba. Njoo tuna sadaka ya kusimamisha sadaka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ufanisi wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watoto wako. Kimbia tuna sadaka yako. Kimbia tuna sadaka yako. Kimbia na sadaka yako. Kimbia na sadaka yako. Asante. Njoo tuna sadaka. Leo ni siku Mungu anaenda kututembelea. Mungu anaenda kututembelea sana. Mungu anaenda kututembelea. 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 Kuna sauti imeniambia kuna watu katika nyumba hii wametolewa sadaka ili kwamba watolewe kwa nafasi zao, ili kwamba wanatoa sadaka kufukuza katika ile maeneo unaokaa, wanatoa sadaka ili kukufukuza katika ile huduma unafanya, wanakufukuza, yani wanatoa sadaka iliyo sadaka ni ya kukupeperusha, yani wanataka kukupeperusha maisha yako usikae vile inatakikana. Maisha yako usikae maisha ya amani, ukae maisha ya majuto. Kuna sauti inaniambia kwamba kuna watu katika nyumba hii ambao wanataka watu wamejitolea. Kuna adui zao, watu wamejitolea. Uliona ni rafiki lakini moyo wake amegeuka. Anataka kutoa, anajiandaa kutoa sadaka, anajiandaa kutoa mbuzi, anajiandaa kumwaga damu kwa sababu yako ili kwamba akaweze kukupeperusha. Lakini kuna kitu Baba ameniambia kwamba nije nitangaza kwa maisha yako, nikwambia kwamba chochote kile wamepanga kwa anga yako, chochote kile wameandaa kwa njia yako, wamepanga, wamechinja, wametengeneza mbuzi ili kwamba wakaweze kukubaliza. Baba amenituma nije nikwambia kwamba hiyo mbuzi ambao wametengeneza kwako haitakupata. Hiyo vitu wametengeneza itawakula wao na nyumba zao. Ile mambo ambayo wametengeneza, hiyo sadaka ambayo wametoa, hiyo sadaka kwako haitakupata, itawarudia wenyewe. Hivyo ndivyo Baba anasema kukuhusu. Ukitembea, tembea ukijua mwenye wewe amekuona, na mambo yote Baba ameyabadilisha, kwako hayatakupata. Naomba tu kwa nafasi hiyo, kuna watu mnahitaji kuombewa, unahitaji maombi, niombe pamoja na wewe. Songa hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Masaa yetu ni mazuri. Masaa yetu ni mazuri. Tunaenda kutembelewa na Mungu. Masaa yetu ni mazuri.
Tunatembelewa na Mungu. Mungu anakuja. Mungu anakuja. Mungu anakuja. Mungu anakuja. Kwa wale watu ambao mmekuja hapa mbele, ni muwe na imani. Ukiwa na imani, imani yako inakuponya. Naweza nikawa niko hapa juu, lakini ukiwa na imani, Mungu anakutembelea. Ukiwa na imani, unakutana na jawabu lako, unaponywa leo. Kuwa na imani tu. Uwe na neema, uwe na imani. Neema ya Mungu iko hapa. Neema ya Mungu imejaa katika nyumba. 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 Endelea kuomba tu, enda mbele za Baba. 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 Ongelesha Baba vile unataka. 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 Ongelesha Baba tu. Ongelesha Baba vile unataka. Ongelesha Baba vile unataka. Ongelesha Baba vile unataka. Ongelesha Baba masaa haya. Ongelesha Baba vile unataka. Ongelesha Baba vile unataka. Baba anakusikiliza. Baba anakusikiliza. Ongelesha Baba vile unataka. Ongelesha Baba vile unataka. Baba anakusikiliza. Baba anakusikiliza. Mwenye wewe anakusikiliza. Ongea na Baba vile unataka. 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 Mwambie Baba, nimekataa. Nimekataa hiyo makaburi yao. Nimekataa hiyo majeneza. Mwambie Baba nimekataa. Mwambie Baba nimekataa. Nimekataa vile wamepanga. Mwambie Baba nimekataa. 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 Nimekataa makaburi yao. Nimekataa majeneza yao. Nimekataa uchawi wao. Ambia Baba nimekataa. Haya, kataa, kataa, kataa. Haya, kataa, kataa, kataa. Haya, kataa, kataa, kataa. Haya, kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa. Kayanda. Kayanda labo. Rikaye mama. Shitala. Rikaya mama. Rikayanda. Angalia moto umeshuka. Angalia moto umeshuka. Angalia mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Mnatengana na vyao. Mnatengana na wao. Mnatengana na wao. Mnatengana na makaburi. Mnatengana na wao. Wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wanaenda. Eish. Rikaya mama. Shatala. Rikaya mama. Rikaya antelabo. Amamalika. Takapo tukihesabu mara ya kwanza utaita moto. Nikisema mara ya kwanza utasema fire. Nikisema mara ya pili wewe unasema fire. Nikisema mara ya tatu unaendelea kusema fire. Nitakapofika mara ya saba utakutana na moto. Utakutana na moto. Utakutana na moto, itakusaidia. Mungu ataachilia moto wake. Mungu ataachilia moto ya kukutenganisha na wao. Mungu ataachilia moto katikati ya wao. Watakuachilia leo. Kuwa na imani tu. Nitakapohesabu mara ya kwanza utasema fire. Mara ya pili fire. Mara ya tatu fire. Na mara ya mpaka mara ya saba utasema fire. Utakutana na moto. Haya, andaa basi. Jiandaa moyo wako sasa. Andaa moyo wako sasa. Andaa moyo wako sasa. Imani yako inakutosha. Imani yako itakusaidia. Imani yako itakusaidia. Haya, jiandae. Haya, jiandae. Nitahesabu mara ya kwanza, wewe utaita moto. Rika ya mama. Baba, vile umesema, vile umesema utafanya, vile umesema utashuka we mwenyewe. Haya masaa ndio haya. Masaa ndio haya Baba. Masaa ndio haya Mungu. Ukashuke leo. Mara ya kwanza. Nataka useme na sauti. Useme na sauti, maana hiyo fire ikishuka inatengana na shida zako. Unaachana na wao. Hautakaa kwa mikono yao tena. Mara ya Ndio hiyo. Haya, kazi ndio hiyo imeanza. Kazi ndio hiyo imeanza. Kazi ndio hiyo imeanza. Kazi ndio hiyo imeanza. Mara ya sita. Haya, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo imeanza. Ndio hiyo inaanza. Tunaenda mwisho. Haya, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Mara ya saba. Haya, fire ndio hiyo. Fire, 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 fire. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Arikayeta. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto, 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 moto. Moto ndio hiyo. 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 Rikayenta. Rikayenta. Momorita. Moto ndio hiyo. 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 Na kupiga na moto. Acha maisha yake. Na kupiga na moto. Moto ndio hiyo. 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 Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Kile unataka na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Toka! Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Kupiga na moto. Hiyo ni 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 moto. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo, ndio hiyo. Naachilia moto. Niko katikati yenu. Niko katikati yenu. Nawapiga na moto. Haraka. Haraka, haraka, haraka. Haraka. Haraka, haraka, haraka. Haraka. Acha maisha. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Na wapiga na moto. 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 Ondoka. Chini ya moto kwa maisha yako. Ukiweza kurudi nyuma, rudi. Wewe shetani, fungua maisha yake. Nimeona hiyo kafara umepanga kuweka. Ondoa hiyo kafara. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Hapa nimekuweka kwa moto. Wale wako chini msiwatoe chini, waache wakae hapo. Warudishe hapo hapo. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Hicho kifungo walisema hutaolewa. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Toka! Toka kwa maisha yake. Toka kwa maisha yake. Vunja hiyo njama yenu. Vunja mpango yenu. Vunja mpango mmepanga. Vunja, vunja, vunja. Vunja mpango. Vunja mpango. Vunja mpango haraka. Vunja mpango yenu. Nimekushika mateka na kupiga moto. Vunja, vunja, vunja. Vunja mpango yenu. Vunja mpango yenu. Vunja mpango yenu. Vunja, vunja, vunja. Vunja kabisa. Vunja. Vunja kabisa. Mwanangu, nimekutoa kwa mikono yao. Kafara zao nimezigeuza. Hawatakuweza. Nimekuweka kwa madhabahu ya Mungu ikupiganie. Madhabahu ya Mungu ikutetee. Haya madhabahu ikupiganie. Wale ambao mmebaki hapa, angalia hapa. Angalia hapa kuna moto. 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 Kuna wale wameenda. Nyinyi mmesema hamtaenda, maana mnataka moto, mnataka kuokolewa, mnataka kuokolewa. Mordekai, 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 angalia Mordekai, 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 Mordekai. Haya! Toka! Fungue. Fungue. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua, fungua, fungua. Fungua, fungua. Fungua. Fungue. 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 Kama Mnaweza kurudi nyuma, rudi tu. Fungwe. Fungua haraka. Fungua, fungua. Hii ni moto, unawezana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto, hii ni moto. Hii ni moto, utazana hiyo. Utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Aya, fungua. Fungua, fungua. Fungua kabisa. Fungua. Fungua haraka. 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 Fungua, fungua, fungua. Fungua haraka, fungua. Fungua. Kile kitu umeweka hapa nimeking'oa na kutupa kuzimu. Mama, uwe mzima. Uwe mzima. Kile ulikuwa unatafuta mama. Angalia nimekuja. Leo nakuweka huru. Leo nakuweka huru mama. Chochote kimekufunga leo nakufungua. Leo nakufungua mama. Chochote kimekufunga na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua pesa yake. Fungua kazi yake. Fungua kazi yake haraka. Fungua kazi yake. Nimeona umefunga kazi yake. Fungua, fungua. Fungua pesa yake haraka. Fungua pesa yake haraka. Fungua haraka na kupiga na moto. Moto kwako. Naachilia moto kwako. Naachilia moto kwako. Naachilia moto kwako. Wewe shetani. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Hii ni moto. Hii ni moto, nimekuingiza kwa socket ya moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka na kupiga na moto. Maana uko mjeuri sana. Na kupiga na moto hiyo miguu yako. Na kukata mapanga ya moto. Na kupiga na moto. Shetani, ninapiga na panga ya moto. Hiyo ni moto nimeachilia. Hiyo ni moto nimeachilia. Na kupiga na moto. Na kupiga na nyundo ya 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 moto. Piga ndio ukienda. Kwenda kabisa. Kwa jina la Yesu. Naachilia moto hapa. Wewe shetani, hiyo ni moto. Nyinyi wote mko hapa, ninaachilia moto. Ninaachilia moto hapa. Ninaachilia moto hapa. Ninaachilia moto hapa. Nyinyi mko hapa, ninaachilia moto hapa. Nyinyi mapepo, nimekuja na moto. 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 Nyinyi mko hapa, naachilia moto. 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 Ondoka! Kwenda kabisa. Fungua watoto. Fungua, fungua. Nimeamrisha. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Hii ni moto. Hii ni moto. Unapumua moto wa jua. Hii ni moto. Hii ni moto. Naweka kwa masikio yenu moto. Hii ni moto, hii ni moto tu. Naweka kwa masikio yenu moto. Naweka kwa masikio moto. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Chukua mizigo yenu. Chukua mizigo yenu haraka. Fanya haraka. Na wapiga na moto. Na wapiga na moto. Na wapiga na moto. Na wapiga na moto. Nyinyi wajeuri, na wapiga na moto. Na wapiga na moto. Na wapiga na moto. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Fanya haraka, fanya haraka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achilia. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Haraka, haraka, haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Achia maisha yake. Achia maisha yake, achilia. Achilia haraka. Aya, piga nduru ukienda. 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 Piga nduru kubwa. Achia maisha ya mtoto huyu. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa, toa, toa hiyo vitu yako. Eh? Ati?
Kama nani?
Wewe nani?
Tumeenda hasara sana.
Eh?
Tumeenda hasara.
Mmeenda sana. Na mnajua kwamba nimetumwa na Mungu. Mmejua nimekuja.
Na sisi tumeinua madhabahu.
Eh?
Tumefunga kazi yake huyo.
Mmefunga.
Sasa umekuja kufanya nini kwake?
Haujui chenye nimekuja kufanya? Haujui chenye nimekuja kufanya?
Ai.
Haujui chenye nimekuja kufanya?
Oh.
Umesema umekuja kufanya nini?
Hiyo moto unasikiaje? Hiyo unasikiaje? Hiyo unasikiaje? Hiyo unasikiaje? Hiyo unasikiaje? Unasikiaje? Eh? Unasikiaje? Eh? Kazi yako unaachilia ama hapana? Unaachilia ama hapana? Eh?
Nimeinua.
Eh?
Nimeenda hasara sana, siwezi acha hiyo.
Uwezi acha. Aya sasa ngoja sasa uone.
Ai. Hiyo nafasi.
Aya sasa ngoja uone. Hii moto naachilia unausikiaje? Hiyo moto utawezana hiyo moto. Angalia hiyo moto naweka hii nywele zake zote ni moto. Na hizi nguo zote ni moto kila mahali, kila mahali. Angalia napaka moto kila mahali. Utaweza usemaje? Unasemaje? Utaachilia mapana? Utamwachilia mapana? Eh?
Ngoja tuone.
Umeone haya. Wewe endelea kuona tu. Ngoja mimi niendelee kuweka moto. Mimi ngoja niendelee kuweka moto. Ngoja niendelee kuweka moto. Utasemaje? Mimi naweka moto tu. Wewe ona. Wewe ona tu. Wewe endelea kuona. Wasemaje? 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 Ngoja nikuonyeshe. Na kupiga nyundo ya moto. Na kuvuja mgongo leo na moto. Na kuvuja mgongo leo na moto. Unasemaje? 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 Ngoja nikuvunje mgongo leo na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Wasemaje? Wasemaje? Unaachilia kazi yake ama hapana? Unaachilia ama hapana?
Hiyo nafasi.
Eh.
Hiyo nafasi.
Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Usiachilie. Na kupiga na moto. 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 Wasemaje? Wasemaje?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio nini?
Nimeacha.
Umeacha. Si umesema uachilie? Umeacha. Utarudi kwake tena? Utarudi kwake tena? Utarudi kwake tena? Haya, piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Alafu uvunjike uparalyze. Enda ukiparalyze. Panda kabisa and paralyze huko. Fanya haraka. Nimeweka moto hapa. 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 Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Nimeweka moto hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua, fungua. Fungua. Fungua tu. Fungua. Fungua maisha yake. Fungua, fungua, fungua. Fungua kila kitu. Fungua kila kitu. Fungua, fungua, fungua. Kuna kitu nimepewa mama. Njoo. Ukipita hapo, utakapokuja huku, hivyo ndio milango zako zinafunguka. Umetandikiwa carpet ya kuheshimika. They will announce your victory. Njoo. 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 Chukua ndio hiyo. Chukua ndio hiyo mama. Chukua ndio hiyo. Angalia na kutangaza. Angalia na kutoa kwa mikono yao. Angalia na kutoa. Angalia na kutoa. Walisema utaenda. Leo unaenda. Leo unaenda. Leo unaenda. Jesus name. Hautakwama kwa jina la Yesu. Niliota nikiwa niko mahali, na pale mahali nilikuwa nikaota watoto wengi sana wamekuja, na walipokuja wewe ukaja mahali niko, nikakwambia, ukaniuliza, mama, hao watoto watakula nini? Nikakwambia enda kwa friji yangu, huwa nachemshia baba kuku, enda uchukue ile kuku utengenezee baba, utengenezee hao watoto mchuzi. Ulipoenda ukachukua kuku, ukaniambia kuku haitoshi. Kaambia hapana mama, tengeneze hiyo kuku itatosha hao watu. Ukatii ukatengeneza kuku, watoto wakakula. Nilipokuwa nakuletea mchele ndio utengeneze mchele, nilipokupatia mchele ukawa unaandaa ili kuambulishe watu. Nikaamka nikauliza Mungu, maana yake nini? Kuna kitu Mungu ameweka kwako kwa ajili ya hii kanisa, na Mungu wa hii nyumba hii atakutenda mema. Nilikupatia kuku kutoka kwa friji yangu ili ulishe watoto. Ndio hii sasa leo Mungu amenitumia mahali walikuwa wamekuweka, mahali walikuwa wamekuingiza, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, nakuweka. Kayantala moli kalepo.
Mungu aliye juu akutumie sawa sawa na mapenzi yake. Utumike kwa mikono ya Mungu kwa jina la Yesu. Kuna kitu nasikia unahitaji, na kabla sijapanda juu, nimeambiwa na Mungu ya kwamba nikukabidhi, na Mungu amekuweka, amekudhamini na huduma yake. Mungu amekudhamini na huduma yake. Haijalishi utaonekana kitu gani hapa, lakini jua kwa Mungu, Mungu amekupatia kuwa mtumishi wake. Utatumika, utatumika. Mama, siku hii utakuja kuikumbuka. Angalia hiyo huduma, ile neema Mungu amenipa mimi. Nataka nikugawie kitu, maana wewe ni mhuduma mkubwa sana. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa. Kuna wanawake watakuja kwako, kuna wanawake watakuja kwako wakihitaji msaada. Utawatia moyo kwa yale umepitia. Angalia nakupatia roho kubwa, ndio hiyo. Angalia ndio hiyo nakupatia. Angalia ndio hii nakupatia mama. Mama chukua ndio hii. Mama chukua ndio hii. Chukua ndio hii. Chukua ndio hii. Ile neema Mungu amenipa na kuingiza ndani. Pokea. Kalabo. Mungu akujalie na hiyo neema. Mungu akupe hiyo roho kubwa niko nayo. Ile roho Mungu amenipa ikubwa ya kutokushindwa. Roho ambayo haiogopi chochote. Hiyo roho Mungu akuamini nayo akupatie pia. Wewe ni mwanamke shujaa. Wewe ni mhuduma mkubwa sana. Wanajaribu kuzuia hiyo kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini leo kitalipuka. Walisema watakushika mkono. Mimi mama yako nimekuja, nimekushika mkono. Ninakuweka mahali Mungu anataka uende. Enda mama, usiogope. Enda! Enda mama. Enda. Enda mama. Twende tumfanyie Mungu kazi. Amekuona Mungu. Kuna kitu wamefanya hivi, wakakuchorea wakasema hautavuka hapa. Unaendanga, ukienda kufika kama mbona nataka kuvuka, wanaweka giza mbele yako. Lakini leo Baba ameniambia nije nikwambie, ile giza waliweka mbele yako, nimekuja kama nabii. Mahali walikuwa, kile kitu walikuwa wamekufunga kwa kwamba usifanikiwe na usiende, usione kile ulikuwa unataka, kile makusudi ile Mungu alikuwa amekupangia. Baba amenituma nije kwako leo nikwambia kwamba nikuvukishe, nikupeleke katika yatima yako. Ile giza walikuwa wamekuwekea, nimekuja kama nabii, kama mtumishi wa Mungu, nikutoe kwa mikono yao, nikutoe kwa giza, nikuingize kwa mwangaza. Walisema hautapata raha ya maisha. Tuliambiwa kwamba sisi akina mama lazima tupate raha tukiwa hapa duniani. Leo hii kuna roho hapa. Wewe shetani, na kupiga moto. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake haraka. Fungua maisha yake. Vunja, vunja magano yenu mliweka. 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 Fanya haraka, fanya haraka. Vunja magano yenu mliweka. Vunja magano yenu mliweka. Vunja magano mliweka. Vunja magano yenu mliweka. Vunja, vunja, vunja. Vunja magano yenu mliweka. Vunja magano yenu mliweka. Fanya haraka, fanya haraka. Hii ni moto, hii ni moto, utazana hiyo moto. Hii ni moto, utazana hiyo moto. Utazana hiyo moto. Hii ni moto, utazana hiyo moto. Mtazana hiyo moto, mtazana hiyo moto. Fanya haraka. Kwenda kabisa. Mtoto wangu, uwe huru. Nimekufungua. Uwe na amani. Nimekufungulia njia Angalia njia yako iko tayari. Angalia njia yako iko wazi. Njia yako iko wazi. Njoo nikupeleke. Njoo nikupeleke. Njoo. Kuna vitu ulikuwa unatamani kwa maisha yako. Angalia Baba amenipa, na ndio maana nakuweka kwa mikono yako sasa. Ukienda sasa nakupatia the reality, the reality picture. Ndio hiyo nakupatia, ndio hiyo nakupatia, nakupatia uweza, nakupatia mamlaka. Pokea! Jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua na kuabudu jina lako. Peke yako ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Asante kwa sababu ya mtoto huyu, na mkabidhi mikononi mwako. Huyu mtoto namweka kwa madhabahu yako, vile ambavyo Hana alipokuja na Samueli akamweka kwa madhabahu yako, hivyo ndivyo nimefanya. Mtoto nimemweka kwa madhabahu ya Mungu, hakuna silaha itakayorusha kinyume chake itakayofanikiwa kwa jina la Yesu. Mtoto uwe mzima, uje tutangaze neno la Mungu. Uwe mzima, uwe na hofu ya Mungu, ukuje tuhubiri injili ya Mungu. Asante Mungu, maana unaweza. Samueli huyu mtawale maisha yake. Ni kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anaweza. Ile kitu Mungu alikuwa ameniambia nije nikafanye kwako, nimeifanya. Ukienda nyumbani, enda ukijua they will announce your victory. Kutangaza ukuu wako lazima watatangaza. Umechekelewa vya kutosha, masaa imefika, watatangaza ukuu wako, watatangaza vile unaenda. Utakuwa unaenda mpaka unafika mahali hata duka utakuwa unatengeneza, utakuwa na supermarket, utakuwa na mambo mengi kila mahali utakuwa, hata watu watatengeneza mahali pako kuwa pa stage. Vile ambavyo nyumba ya Shalom itakuwa ni stage ya watu kushuka, watu wakienda twaenda Shalom, vile itakuwa inazunguka, watu wakienda nishukishe pale Shalom. Hivyo ndivyo nyumba yako, hivyo ndivyo maisha yako. Utafika mahali maana utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu famous, mtu ambaye atakuwa anajulikana na watu wengi kwa mazuri, lakini si kwa mabaya. Mungu awabariki sana.